Platform Show. Platform Show.
Na leo tunaendelea na ile issue ile ile ya wapowapi.
Kama kawaida nadhani wapowapi ni challenge ambayo sasa hivi inachukua nafasi kubwa sana katika ukurasa wetu za mitandao ya kijamii platform show, na sasa hivi tuna kijana ambaye tumemkuta maeneo ya Kamenge na tunamuuliza kuhusiana na habari za Nziza Desire. Nziza Desire sasa hivi yuko wapi?
Gushika uno munsi nawe uzi Nziza Desire yari mu nyuma yo gukora imiziki myinshi kugira hit ngaye mu gihugu cyacu cy'u Burundi muri iyo myaka yiwe, ariko uno munsi tutazi yari. Platform show uno munsi twegereye abafanzi b'umuziki ndundi dushobora kubabaza ibi na biriya kuvyerekeye Nziza Desire. Ndakuramukije.
Ndakuramukije na.
Umeze neza?
Yego.
Nziza Desire umuzi?
Yego, ndamuzi.
Haciye imyaka ingahe utaramwumva?
Myinshi kweli ntamwumva.
Aho bari indirimbo yiwe wibuka?
Sha, ntabeshe ntayo nibuka kweli.
Kijana vimepita miaka mingi mpaka hadi amesahau nyimbo zake.
Inaonekana wasanii kwa kweli wamefanya vizuri, lakini ile maintain ya kubaki kwenye game inakuwa ni ngumu sana, na sijui kwa sababu gani. Hivi kwa kweli au mkumbuki kabisa hata nyimbo yake hata moja?
Nakumbuka me ni Yes.
Shamchanganya. Shamchanganya yani. Neno
Hakuna ngoma fulani aliwahi kuimbia kuhusu mambo ya ukimwi, kuna ngoma ya kula kulipa. Yaani zipo nyingi ngoma, yani haukumbuki hata moja ndugu yangu.
Yeah, yo naikumbuka.
Kidogo yani imekuja. Hama akajamba kayo mushobora kumushikiriza nimba Nziza Desire ko atumvise kuri platform show kuca kuri page ya Facebook canke channel ya YouTube umubwira iki?
Nuko sorry izindi ndirimbo tukamumva kandi.
Hapa tuko kwenye saluni, mambo vipi wazee? Uko sawa? Naona jamaa hapa kachapa kazi yani kinoma. Mzee baba. Uko sawa? Niko na mshikaji wangu hapa kidogo na mimi atatuambia maneno mawili matatu. Ndakura mkicha.
Jambo, jambo.
Mfano leo tuna mtu hapa ambaye ataweza kutupatia maneno mawili matatu kuhusiana na Nziza Desire.
Ndugu yetu sisi tuko na challenge ambayo sasa hivi inaendelea. Nadhani kuna wasanii ambao wamefanya vizuri enzi hizo tunawafahamu, wapo wengi, lakini leo hii tunamzungumzia Nziza Desire.
Nziza Desire utakuwa una kumbukumbu naye?
Namjua.
Unamjua? Wimbo gani ama mwaka gani ambayo unakumbuka aliwahi achia nyimbo?
Mimi najua kama panapita hata miaka 10.
Hey!
Sasa hivi nani Desire sasa hivi anaweza kuwa yuko wapi muda huu ambao tunazungumza mimi na wewe?
Kama hivi naweza jua kama ataweza kuwa kama Ulaya hivyo.
Anakula bata mzee baba. Sasa anakula bata sio tumekaa hivi hivi tu. Kuna wimbo wake fulani ambao unaweza kuwa unakumbuka?
Kama Ichanza Nyisikindi.
Chanzanye sikindi.
Huu wimbo kwa kweli ulichukua nafasi sana hapa.
Na ulikuwa Na ulikuwa wimbo wa mapenzi ambayo alikuwa anaimbia mwanamke wake, kumwambia kuwa anampenda nini, anakuja kumtongoza, anamwambia maneno mengi.
Ulipendwa sana.
Na haraka jambo kuna kaneno ambalo anaweza kumwambia Nziza Desire kama Ranao anafuatilia platform show, aweze kusikia kwa kuna kilio kwa wafanzi wake.
Kawaida kama mimi mfanzi wake ndaweza kasema aje arudie tena mgemu ya Burundi, tunamhitaji sana, akuje atufurahishe tena kama zile nyimbo za zamani tunazitaka kabisa.
Sasa kwa swali la mwisho, hivi kitu gani ambacho unakikumbuka kwa Nziza Desire? Kitu gani yani ambacho sasa hivi umekimisi sana unataka yani ukipate tena?
Mi kawaida Nziza Desire alikuwa anaimba nyimbo zenye zina, cha kwanza ilikuwa na mafunzo, ziko nyimbo za bien tena. Kawaida hizo nyimbo alikuwa akiimba kweli, hata uko mtu yuko unasikia kweli ambacho chenye anataka kukwambia kama kiko na mafunzo fulani.
Sasa Sasa hapa imekuwa ngumu baba.
Hata mimi nashindwa kupata majibu moja kwa moja kwa sababu tunaambiwa kweli yuko Ulaya. Sawa, yupo Ulaya. Sasa kule Ulaya hakuna studio, hakuna nini, eh?
Anafanya nini kule Ulaya?
Hawezi akaimba.
Sasa Ulaya anafanya nini?
Sasa hapo
Basi fuatilia Platform Show kupitia page yetu ya Facebook ile jina la Platform Show, pia channel yetu ya YouTube pia nayo imebatiza jina la Platform Show, ukaendelea kupata exclusive interviews pia na udaku fulani fulani hivi mzee baba.
Kama kawaida nadhani sisi ni marahisi kabisa. Sisi ndio ambao tunatoa udaku ambao umechimbiwa, umefunikwa, sisi tunaufukua. Unakuwa uko wazi.
Ukivujisha stori zako basi Gig zote na mzee Mfano hapa tunavujisha kinoma. Sasa tunaendelea na challenge yetu hapa, kuna wengine ambao wataongea kweli?
Amjui.
Sawa, kula sio tatizo bana, lakini Nziza Desire mnamjua.
Wewe toa kidogo saa hizi majibu hakuna hapa.
Eh?
Tutakusaidia kubeti, tutakusaidia.
Tutakusaidia hata kubeti. Huwa waga mimi hizo issues za beti nazijua.
Nazijua sana hizi.
Nziza Desire japo namjua basi.
Toa kidogo.
Eh?
Toa kidogo.
Na tunaendelea na platform show, this is
Bila kitu, toa kidogo.
Nitoe kidogo. Lakini Nziza Desire tutakusaidia kubeti.
Toa hela.
Tutoe hela. Sasa ndio una beti hapo utapata hela.
Wewe toa hela.
Tukikusaidia kuchagua utatoa hela.
Wewe toa hela.
Kama ngapi vile?
Yote tu hata elfu.
Now this is the platform show ambayo mnafuatilia nao behind the camera niko pamoja na Classic Bilari.
Mfano mtangazaji kama kawaida.
Ladies and gentlemen, hii ni platform show. Tuendelee na issue zetu bana. Naona hapa kimenuka. Na wapowapi mulazi kwa challenge tushikiriza kuri platform show. Egiye exode ndi kumwe na
Na mfano mtangazaji.
Uno munsi turi kumwe n'umubrother wacu tuza kuyaga kuri bike ku vyerekeye Nziza Desire. Mambo vipi bro?
Safi kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Brother wetu tutakutana maeneo ya Kamenge huku ukivutafuta hewa nini. Msanii Nziza Desire unamjua?
Nziza Desire namjua kabisa.
Panapita miaka mingapi hujasikia wimbo wake ama nyimbo zake?
Muda mrefu kabisa.
Kuna wimbo ambao unaweza kuwa unakumbuka kwake?
Ule mziki wa Sida.
Wasida.
Afu kwenye ule wimbo wewe kitu gani ambacho wewe unakikumbuka zaidi mpaka unataka sasa hivi Nziza Desire aweze kurudi kwenye game?
Kweli Nziza Desire alikuwa ni msanii mkubwa kabisa, tena kitegemeo. Lakini mimi sijui mpaka hivi kileo aimbi, ninasikiaga tu kama aliendaga mainje.
Leo wakikupatia opportunity kama jinsi platform show leo tumeifanya ya kuweza kuonana na ya kuongea na Nziza Desire kwenye kupitia kamera zetu na mic zetu, unaweza kumwambia nini popote alipo?
Mimi nadhani nikamwambia arudie ku game. Ndio ilikuwa ni kitegemeo mwa hii nchi, tulikuwa tunamtegemea kabisa.
Na nyimbo zake hasa, wewe kama una mdau na mfuatiliaji wa muziki wa Burundi, kitu gani ambacho nyimbo zake zilikuwa sasa zinakugusa? Ni kitu kilikuwa nagusa nini hasa?
Alikuwa na nyimbo nzuri za mafunzo, alikuwa anafunza kabisa. Alikuwa sio wengine wa kutupigia kelele, vurugu. Alikuwa anaimba, unasikia anaimba nini? Na tunataka tujue tunafunzwa nini.
Naam, challenge yetu inaendelea platform show. Gig zote nilikuwa pamoja
Na mfano mtangazaji.
na bado issue ingali wapowapi. Brother, nikushukuru sana.
Mimi nashukuru, mimi naishi hapa Kamenge Mtinyoni. Mimi Nziza
Wewe ni mkazi wa hapa hapa. Umeoa?
Haujaoa? Kwa nini hujaoa?
sijaoa. Umaskini man.
Basi
Kuna watu wengi ambao wanaweza kukachanga michango nini, baadaye ukapata kiasi ambacho kikusaidia ukaoa, ndugu yangu.
Mchango sio tatizo.
kupata.
Kupata sasa kila siku.
Aya. Na tunaendelea challenge yetu kupitia platform show. Unaweza kutupatia kupitia page yetu ya Facebook iliyobatizwa jina la Platform Show, pia kupitia channel yetu ya YouTube na imebatizwa jina la Platform Show. Brother, naona hii challenge leo itakuwa hatari sana.
Mimi nadhani naona kama moto umewaka sasa hivi watu wanashindwa kuuzima. Naona ndugu yetu hapa kabidi anamhitaji jamaa arudi kwenye game, lakini ndio hivyo tena. Sasa hivi tunasikia anakula baga, anakula kuku, sijui mambo mengi.
Labda angeniita na mimi nikamsaidia mzee, lakini mimi akiniita nitapotea kwenye platform.
Sawa.
Urakomeye?
Ego.
Nashaka ndakubaza utubazo gusa tune twonyene, ni utubazo turoshe no kwishura. Uramuzi Nziza Desire?
Ego.
Yari umuririmbyi wo ngaha mu Burundi, haze imyaka ingahe utaramwumva?
5.
Imyaka 5.
Hari indirimbo yiwe woba wibuka? Dem kama
Yani hata zile nyimbo za zamani zile ambazo alianzia anzia zote zile, kama unakumbuka sema tu moja.
Oya.
Hamna hata moja. Sasa basi unamkumbuka, imepita miaka mingi.
Kumbuka msanii.
Muhuye basi nakaye kajambo mubwire.
Nomuhobera gusa nkamubwira ko nari ndamukumbuye.
Mu muziki naho yani unajua hapa alifanya nini? Yani atamdekeza, yani kumfanya hivi. Da!
Sana. Inaonekana watu wanamisi sana.
Sana. Basi haraka jambo kando mshikiliza muziki huyo.
Oya.
Challenge imekuwa challenge.
Challenge ya leo naona kama mambo ni moto. Ila wapenzi watazamaji, ni changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo siku zote. Kwa hiyo kuandaa vipindi kama hivi sio kitu rahisi. Na nadhani katika siku zinavyokwenda watu watazoea na baadaye tutakuwa tupo vizuri kama platform show.
Ile ile story.
Ile ile story kama leo tulivyotoa kwenye matangazo yetu, tunamuuliza Nziza Desire yupo wapi?
Na leo kama kawa tunapata ingine bahati tena kutana na ngine fans wa muziki. Mambo vipi bro?
Safi blaza.
Uko sawa?
Poa kabisa.
Swali la leo ni challenge wapo wapi? Nziza Desire unamjua?
Nziza Desire namjua ya.
Kuna wimbo ambao wake unaweza kuwa unakumbuka?
Sidhani kabisa.
Haukumbuki wimbo wako? Mbona kama una baridi baridi vipi?
Yani
Kuna tatizo?
Ya, juu ni miaka mingi sana sipati muziki wake, zaidi ya miaka 10.
I say, yani miaka 10 yote hiyo, kitu gani ambacho unamuomba Nziza Desire kwa sababu ni miaka 10 sasa hivi haumsikii kwenye main street ya game ya Buja Fleva?
Ya, ni kumwambia tu arudie juu muziki, auangalii miaka, auangalii nini. Gisa ya kwa alianza na gisa ya kwa alijulikana, angerudia na nyota yake kaendelea.
Kitu gani ambacho una miss mpaka leo kwa Nziza Desire kwa muziki wake?
Kwa muziki wake na misi maneno yake alikuwa anajua kuandika na alikuwa anamtoa idea sana.
Hii ni platform show. Na
Na sasa hivi nataka kumuuliza labda anaweza kuwa labda anafununu au sehemu yoyote ambayo anaweza kujua mahali alipo. Sasa hivi unafahamu kweli Nziza Desire yuko wapi?
Ya, Nziza Desire kwa Ulaya huko.
anakula baga.
Una uhakika? Unaona usiseme kwa Ulaya wakati una uhakika.
Yeye anasikia hivyo.
Nasikia.
Yani anakula baga.
Inawezekana, lakini si hatuna taarifa za uhakika kama yupo Ulaya kama unavyosema wewe.
Yupo juu na kuna miaka 2 hapo inapita hivi Farias ndo alikuwa kule, ndo nimeona picha walipost wako pamoja yani ngapo kule.
Okay, unasema kama kuna watu wanamfuatilia. Kwa hiyo Nziza Desire nadhani unatufuatilia kama kawaida, na vijana au mashabiki wa muziki wa Buja Fleva wanakuhitaji. Rudi kwenye game ufanye vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviona.
Viona tangu zamani. Nikushukuru sana brother.
Asante sana.
Platform Show. Platform Show.